Tukitoka huko Moshi moja kwa moja mkoani Morogoro, ambako askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri KKKT Dayosisi ya Morogoro Jacob Ole Mameo amesema kanisa hilo linakemea vitendo vya baadhi ya viongozi wa serikali na mashirika ya umma ambao wanatumia nafasi zao vibaya kwa kujinufaisha wenyewe bila kujali maslahi ya taifa na wananchi kwa ujumla. Askofu Mameo amesema hayo katika ibada ya sikukuu ya Krismas mkoani Morogoro, ambapo amesema viongozi hao wamekuwa chanzo cha kukosekana kwa huduma muhimu za kijamii. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani.
Ni ibada ya Krismas iliyofanyika katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Morogoro, ambapo Askofu Jacob Ole Mameo anaelezea kufurahishwa na jitihada zinazofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku akimuomba kuwakumbuka wanyonge waishio katika maeneo ya vijijini.
Kwa mahali popote umewekwa na Mungu, uwajibike. Katika taifa la Tanzania, asilimia 80 ya Watanzania wanaishi vijijini. Wale ndio ambao hawana maji, hawana umeme, hawana hospitali nzuri. Kwa hiyo watu wanaosimama katika section hizo waboreshe huduma za jamii, waboreshe nafasi hizo ili taifa letu liweze kulingana na watu wengine. Tuwe na afya nzuri kwa wazee wetu na watu wetu walioko vijijini. Tuwe na barabara zinazopitika wakati wote, maana mazao ya nchi hii yanatoka vijijini kuja mjini. Mara nyingi yanauza vijijini kwa sababu hakuna barabara nzuri. Umeme ni huduma muhimu kwa kila mtu. Kwa hiyo kila mmoja akiwajibika katika nafasi yake, taifa letu litasonga mbele. Tuwe wito tushirikiane kulijenga taifa la Tanzania.
Baadhi ya waumini hao wameelezea matarajio yao ya kuona Watanzania wakiendelea kuwa wamoja bila ya kujali itikadi za dini.
Tunachopaswa kujifunza kwamba tujifunze ule unyenyekevu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni kipindi kizuri pia cha kukaa na familia tukatafakari mawili matatu mema ambayo yanampendeza Mungu. Tuache mambo maovu, tutende yale yanayompendeza Mungu.
Wasaidie yatima, wasaidie wajane, wasaidie maskini na fukara na wengine wote ambao wanahitaji msaada wetu sisi kama binadamu katika nyakati hizi. Naomba niunganishe katika wakati huu kuomba amani na usalama ndani ya familia zetu zote katika kusherehekea siku hii takatifu kwetu, tukiunga mkono pia juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujali wanyonge.
Katika hatua nyingine, jumla ya watoto 7 wamezaliwa katika sikukuu ya Krismas katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, wakiwemo wanaume 4 na wanawake 3. Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.